What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, one, you see me here, you see a beautiful SQ behind me, and then we have a house there. You just know that we are in Juja. Yes, we are currently working on this project. It has been a project that has taken most of our time and finances when it comes to clients, to our clients. It's a big, good project that we are doing here. We are working in an area where there is black cotton soil, so there is a lot of lessons that we can learn from it. We are currently doing the fence plastering, and then our house plastering is still ongoing. Tumemalizana na ndani, nje tuko kwa madirisha, then we'll be doing the pavement, then we call it at the end. Sawa sawa. So I want you to come with me. I show you what we are doing here so that you can learn something from it. Tujifunze kitu kutoka kwa hii plastering inaendelea hapa. So maybe I should start from outside, but this is our SQ. Hii yenye tulifanya flat roof one side and then hidden roof on the other side. I'll be showing people that also. But before that, Jack is also around. Hizi ni machuma. We have to make something small hapa. So nimemuita, amekuja, ako hapa. Ngaje bado anaota jua. This is the gate. We did the gate. Let's come outside tuone tuna nje what is happening here. When I do these videos, it gives even our client an opportunity to see what is happening, na hii kamera inakupea mambo venye iko kwa ground so that ikiwa correction inafanyika. Now what's happening here is that we did plastering ya outside wall. Probably sasa during landscaping tutatengeneza hapa in a way maua ipandwe hapa nje kidogo, hapa kwa fence yake kidogo tu hapa. Sasa tuweke pavement. So hii yenye mnaona hapa ilikuwa hapo na ilikuwa imetoka, ya ilikuwa imewekwa tu by the way, so watakuwa wanatengeneza hapo. Hiyo ni part of vitu za finishing. So what is happening is you come on this side, this is plastering, this is our wall as you can see. The house itself tumeshafanya plastering. Sasa tuko kwa hizo mambo za kuweka hizo mamolds nini, kufanya finishing, we call it finishing. So hizi zitakuwa zinawekwa, hizi mnaona zijawekwa, zile mnaona huku mara ya kwanza, ule anaweka atakuwa anakuja akiweka pia pole pole. Wako on the other side. I'm hoping today tunamalizana na hapa nje once and for all. Turudi ibaki hapa kwa gate. Hii gate pia itakuwa inafanyiwa finishing. Sawa sawa. So come with me, let's go inside, let's see what is happening here. Let's also be open to learning some of these things. Maybe I should start with this SQ. SQ, so far so good, nothing has been done since we plastered it. Ni hizo madirisha zitakuwa zinatengenezwa, alafu pia tukatengeneza ka pavement kake kadogo kazuri. As you can see, I don't think if there is much that you can learn from this DSQ. It's only that people are asking how much has it costed up to there. The answer will be answered very soon. Yes, now come here, let's see. This is our main house. Plastering ongoing, as you can see. Hii tumechimba around the house. Hii kuchimba yote mnaona tumechimba. And you know, people need also to learn from this. You see, when you build in a place where there is black cotton soil, you need to know that apart from that purchase, hiyo kununua shamba, when it comes to construction, there is always a lot of work. And if you are doing in a black cotton soil area, you need also to know that ndio ufanyie hiyo shamba landscaping so that kukinyesha usishindwe kutembea kwako. There is a lot of work. Now, ile udongo mnaona imetolewa yote ni hizi pavement tunachimba tu. Hizi pavement peke yake. Na unajua hujatengeneza huku because ukiacha hapa hivi na venye iko, there is likelihood that kukinyesha na uko na gari utatoka kwako, utabaki tu kwako, utulie.
So the windows, this is what they are doing on our windows. As you can see, kuna mshipi imewekwa pale juu. Hii mnaona ni kama imeteremka, ni maji tunafanya curing. Curing is very essential when you are doing your house. Now, this is our windows. Naweza sema sasa hii imeisha, hii dirisha imeisha na hiyo imeisha. Zingine bado zinaendelea on the other side, I'll be showing you that. Then mtaro yetu iko hapa na hii bado itachimbwa tena kwa sababu lazima tutengeneze hapa staircase. We will have a ramp there, a ramp kidogo, alafu tukuwe na staircase ianzie hapo ikikuja. So this place, I'm sure next week when I will be showcasing, you will be seeing everything that is happening here. Maybe I need to go inside. I need to go inside ni waonyeshe pia ile kitu inakuja inatokea inafanyika huku ndani. Hebu nivurute hapa kidogo bwana. Hapa sasa unajua niko kwa shimo, lazima nivurute ndio niingie huku. So this is our veranda. Veranda yetu ndio hii hapa. Mambo yake ilisha, tunaweza sema hii veranda mambo yake ilisha, na baki tu hizi staircase zenye zitatengenezwa hapa na ramp. For me, I always advise that when you are doing your house, as much as you are sure with your physique, when it comes to physique, please also you need to think about when you become old, number one. Number two, in case anything happens, we are living a life where it's only God who knows our tomorrow. In case you get any disability or you are visited with a person who is disabled, you at least need a ramp on your house. So for this house, tutakuwa tunaweka hapa ramp yenye itakuwa inasaidia in case our client akuwe na mtu mwenye ako disabled ama yeye mwenyewe, sisemi ai, God forbid, ai, but now we are saying yeye mwenyewe amefika, amekuwa mzee na sasa kuingia kwa nyumba hawezi kanyaga steps venye sisi tunakanyaga tukiwa vijana hivi, atakuwa na hiyo inakuwa catered. We have just given that provision. We are not planning anything, but when you are doing your house, always try to think about that. It is very essential. I hope my client doesn't get that offensive. I'm very sorry if you will find it offensive, but when we are doing these houses, we always also look into future. Tujiulize in future itakuwaje. Unaweza pata mgeni kama mgeni atakuja kwako na ako disabled, mtambagua? Hiyo ndio sababu tunaweka hapo. So my client, I'm very much sorry if you find that offensive, but it's always advisable to think about such things when we are living on our space called Earth. Sawa sawa. So this is our veranda, very nice done. Once those stairs, by the way, I was telling even my team that hii mchanga hii inafaa itolewe yote tena hapo ichimbwe, because our staircase zitaenda kanini kaleta hapo maridadi. Mtaona at the end of the day ile kitu tutakuwa tumefanya, na mimi najua mtafurahia. Maybe let me give you a tour. Let me give you a tour. People have forgotten the size of our house. Nyumba yetu ndio hii with very big windows. And by the way, I want to make a very controversial appeal to our clients. This one is very controversial. Very controversial, mark my words. The reason why I'm saying this remark I want to make is very controversial is this. It's about these windows. When you make such beautiful windows, very beautiful as you can see them, and then you have this big house. I know out of 100 people, it's only 2 people who may get my point. Others will disagree. The comment section, I know this time round is going to be fire. People will not agree with me at all. But if you have such a bigger house, this house that we are having here, there is one thing that you need to know. And my client, this one I also speak it in your, say it in your face. The best window glasses for this house, specifically this, the sitting room and the dining, the best window glasses, according to Isaac, are clear glasses, not tinted glasses. I know that is very controversial. Watu watanirushia maneno ya kuniambia hapana, aende tu na tinted. But honestly speaking, when you put clear glasses, then these windows find sense why you invested your money kuchomelea such beautiful pattern. Why? The reason being, when you put clear glasses, maybe hata sasa tu tena ibaki kidogo, nirudi hapa nje niwaonyeshe. You see our window here. When you happen to put clear glasses, it means that anyone who is outside here can see that beauty of that window. Ukiweka ile tinted, hii inatoshana tu na mwenye amefanya tu any na hakuweka these beautiful patterns. So my appeal to my client, advantages of putting clear glasses, what most people will not like, by the way, at the end of the day, I'm very much sure of that. We believe, or people believe, that having tinted windows protects people from seeing you when you are inside. But the same people forget that after we have done these windows, obvious, like this wall, it's advisable with this big window, our client need to have a curtain that runs end to end. Very advisable. Sawa sawa. And weka hapa curtain kubwa mzuri. I'm using this face because this is the biggest window in this house. So when you have clear glasses, number one, the lighting of your house is rest assured, kwa sababu mwangaza inapita bila kizuizi chochote. Sawa sawa. Number two, ukiweka clear glasses, hizo curtain unajua asubuhi huwa zinasongeshwa huku, zinasongeshwa huku, nyumba yako inapata mwangaza. Number two, mtu anaweza fikiria ukiweka clear glasses, mtu akiwa nje hataona ndani. Yes, that is the truth of the matter. However, when you have such a beautiful house, it means you can afford those curtains I'm talking about. Na curtain huwa inakuja na kitu inaitwa sheet. Sasa hiyo sheet ndio huwa inabaki hapa, na hiyo sheet huweza angalia uone ndani, na inaweza tu tolewa wakati unahitaji. But hiyo hata ikibaki, curtain inasongeshwa, hii inasongeshwa na hiyo inabaki, lighting inaendelea kupita ikiingia kwa nyumba yako vizuri. And also, maybe let me tell people who don't have experience with tinted windows. One disadvantage, what these are my points, by the way, and they can be disputed because they are not scientific, but they can be disputed. Sawa sawa. One thing that people do not agree is that when you have tinted windows, they are very dangerous to your privacy. The reason why tinted windows are dangerous to your privacy is this. During the day, you can't see through those windows. You can't see inside your house. But at night, if someone is outside na umewasha taa ndani, atakuona vizuri. Now what happens is that people who have tint windows, na hasa wageni wageni wenye sasa wajazizoea, wanaona this is the fashion and everything. Unaweza jipata usiku umetoa nguo kwa nyumba yako, even your bedroom, akili yako ikikuambia ni kama mchana, ati mtu ako nje haezi kuona na umewasha taa, mtu anakuona tu akiwa nje venye yeye anataka. Sawa sawa. That topic aside, I think that is a topic of discussion. We will make a special video for it, but my client, for your house, I will advise. This is poor advice I have ever given my client, but I see it is worth it, because if you want to maintain the lighting of this house the way it is, then you need clear glasses. Yes, zikuwe na thick kidogo, like 4 millimeters hapo. Zikuwe thick just as any other window glass that ungekuwa umeweka, but ikuwe clear. Nyumba yako itakuwa smart, number one. Ukiweka curtain zako zikuwe full vizuri na ikuwe na hiyo sheet inawekwanga hapo ya white, inakuwa tamu zaidi. You enjoy your house. Ukiwa hapo unafungua curtain, Mwangaza inaingia kwa nyumba yako mzuri sana. That is a bad advice I will advise you, my client, but those are my views. So we have our pantry here. This is our pantry. We have a dobi here. We will have a main door here. So it means that our dobi is right here with our veranda. This is our rear porch. Tuko na dobi hapa. Mnaona hapa sasa kazi. Nimeambia watu kazi hapa imeanza kudidimia. Anytime unaweza sikia sasa Isaac's Insights. This group imetoka, wale wengine. So, because now you see our walls. What next for our walls? I will be telling you that before I finish this tour. Let me just give you a tour. Tuingie huko pia tuone huko mambo ikaje. These are bedrooms. These are our bedrooms. We will start with our prayer room, very essential on any house. If you have energy and you can build this, it gives you, you can either convert it to an office, prayer room, all those. Sawa sawa. And then we have our master bedroom, our mega, mega master bedroom. Look at this bedroom, very amazing. Mambo ya curing naona imeanza kupungua kidogo. Now, you see our house, what next for our house? The kind of plastering that we have done is a modern plastering. Sawa sawa. When I say that, angalia hii ni washroom, hii ni choo yetu. Sawa sawa. Now when I say that, I simply means that. Now from this step, what is going to happen is, I was telling my client that the next thing we are going to do is blundering. Blundering is very essential for your house. Very essential for your house because ukishafanya blundering, gypsum ikiekwa, in case kitu ikuwa huko juu na inataka kurekebishwa, it is always easy to do the changes bila wasiwasi. This is our common washroom hapa. Sawa sawa. And then this is another bedroom, very amazing also, with two windows because of lighting. Sawa sawa. And then we have this nini here. Tuko na hii hapa, the washroom. Not washroom ya hii bedroom, because we have two bedrooms that are en suite apart from the master bedroom. Sawa sawa. Come with me. Another bedroom here which is en suite also. Mambo iko namna hiyo pande hii ya nini. Haya. And then let me come in this sitting room so that I can tell people now what will happen in this house after the entire process that we have been going through. Now you look at our floor. For me, I always say that I don't do screeding. I do screeding through my tiling guy. Ule mtu atafanya tiles ndio atafanya screeding ya hii floor. I told my client I will do the same even if I come at your place. Sawa sawa. Ndio hizi milima ziko na mabonde, ye mwenyewe apate level vizuri, tukuwe na good flow ya nini, ya maji in case. So screeding itafanywa na huyo tiling guy, si ndio? But you can see our house is amazing. Now what next? I was saying, number one, we are going to do what we call blundering. Very essential for any house. Blundering inasaidia. Yes, naelewa kuna hizi mbao huko juu, mtu ataniambia na hizo mbao si mtu atatembelea. But sasa I have a question. Shida ikiwa hapa katikati na huyu mtu anafaa asimame hapa katikati. Sasa hiyo ndio kazi ya blundering. Haifanyiki ile serious kama ya nini, inafanyika tu ikiwa zile boxes zinakuwa kubwa kubwa, so that you can also save on that cost ya nini. Sawa sawa. Now after blundering, we have the next step, which is called skimming. Any modern wall is prepared for skimming. Tunafanya skimming kwa modern wall. Modern wall ni kama hii yetu, ukiangalia unaona iko rough. It's rough, si ndio? Now what happens ni mzee will be coming on board. Anapiga hii nyumba yote skimming. Skimming, maybe people don't know what skimming is. Skimming, kuna unga fulani inatumika ya skimming. Sasa hii hata sijui nitaeleza aje, but I will show you when we start so that people also get to know it. Sasa unajua the reason why I've said skimming in modern way of doing your house ni kitambo ungepata hii ukuta imepigwa nilo iko very smooth, Lakini sasa hii skimming itakuja kwanza, mnapiga sandpaper nyumba yote, alafu mnapiga hiyo skimming first coat, tena sandpaper, tena another coat, tena skimming, tena another coat, last coat, third coat, na ukuta ya mtu inanyooka sambamba. Sasa rangi ikikuja iwekwe, rangi inakubali. You look at it and you say this was done nice. Skimming kazi yake ni kunyoosha tu kuta yako ikuwe smooth vizuri, ikuwe venye rangi ikiwekwa hata yenyewe inakubali, yes, hapa kazi ipo sawa sawa. So you need to know those processes. Tukimalizana na hiyo skimming, sasa mambo ya rangi inaingia. Na someone will ask me, skimming or tiling? Now what happens is first coat of skimming is done, then you do the tiling, screeding hapa chini. Now ile skimming ikiendelea, screeding ndio inafanywa, alafu tukuje tufanye nini, skimming first coat. First coat tiles zinawekwa, then unaweka hiyo second, third coat. Kama tiles zimewekwa hapo chini huwa zinatandikiwa makaratasi ndio hani pia zisichafuke tiles zako. Sawa sawa. That entire process, I'm hoping we will all see it on Isaac's Insights. We did it in Webuye and we are here. We are working closely with my client just to ensure that mambo yake iko sawa sawa. Now outside here, someone will ask me, now after doing the windows the way you have done, you are done with the pavement, what's next? Rangi. Now ile rangi sisi tutatumia hapa, sisi hatutumii rangi ya mwananchi wa kawaida. Sisi tunaenda na ile inaitwa rough and tough. My preferred company, kila mtu anaijua. Nikianza mambo ya nini mtaona siendangi na ile ingine kwa sababu ya sababu zangu, kwa sababu najua. So mtaona tukianza hapa, mtaona hapa mandoo zimejaa na zitakuwa zimeandikwa hiyo kampuni. Na hiyo kampuni nitafute juu wananijua tayari, ni venye tu wanajifanyanga wanijui. Inaanza na C. These are our windows. Look at that pattern from this side of the house. Angalia hiyo pattern. Unaona venye kwa amazing. Ukifunika hii pattern na hizo madirisha, hizo vioo za tinted, uone utamu wa pesa yako. My opinion and they are you can also dispute kama nadanganya. So kazi hapa inaendelea. Ukiangalia hapa, video yetu itakuwa mrefu kidogo, but let me just show you what is happening here. Tunaendelea. Huyo ndio huyo anapiga hiyo dirisha ikuwe sambamba, sio kama zile zingine. Same thing happening here. Mambo ndio hiyo namna hiyo. Haya. Hapa sasa sijui nitapita aje, but nitapita tu. The window, the ni hizo moldings ndio hizo zinatengenezwa huku pia. We always tell people that whatever you do in front, fanya nyuma, ndio mtu asikuje kutembelea ashangae. Now for our house, huku nyuma tutakuwa tunafanya kitu inaitwa keying. Tutapiga key huku nyuma, zingine zimefunguliwa, zingine bado, but hiyo ni kazi itakuwa inafanyika. We have this special place here which I was talking to my client. We will see what we can do about it. Alafu let me so pia hizo madirisha zitakuwa zinafungwa and you will be seeing that next week, si mbali. Next week tutakuwa tumetengeneza hapa na katakuwa sambamba mpaka mutamani kusema so mchukue mbele ikuwe nyuma na nyuma ikuwe mbele. You will see it at the end of the day. So this is what we are doing here in hapa nilikuwa nipite lakini sipiti. Hiyo tutakuwa tunatoa hiyo yote. Mambo inaendelea hapa, kazi inaendelea. I know you will all like the final products. Just be patient. But that's what we are doing here in Juja. So far so good. We thank God. We thank our client for the opportunity. I always say, na hii kamera ikitembea, I hope you are all seeing the people that we are working with. Si watu wawili, ni wengi. Hata wengine wanaogopa kamera nikienda huku, wanapita huku. Naogopa kamera kidogo. Otherwise things, mambo hapa iko sawa sawa.
Nataka kwenda kumaliza video sasa. Nimeongea vitu mingi. Now the title for our video will be After Plastering, What Next? Including hii kuweka vioo. I would like to hear your comments also. They are very essential. Zinatusaidia sisi kukua. Good people up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.